Bi Rahma ameeleza hayo wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa wizara hiyo mara tu baada ya kushiriki katika zoezi la upimaji wa afya kwa maradhi ya kisukari na shinikizo la damu yaani presha lililofanyika katika ukumbi wa bustani ya Victoria Mnazi Mmoja.
Hii zoezi ni kwa mujibu wa mpango kazi katika wizara hii ambao leo tumeutekeleza kwa vitendo.
Amewapongeza wafanyakazi hao kwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo la upimaji wa afya zao na kuwashauri wafanyakazi hao kuendelea kuwa na utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara.
Ofisi ya Rais na Mwenyekiti Baraza la Mapinduzi kutoa shukrani za dhati kwa kujitokeza kwa wingi katika upimaji afya ambao leo tumeutekeleza. Natoa pongezi hizi kwa nyote ambao mmejiamini, maana kupima ni kujiamini bwana. Kaa hujajiamini hupimi. Kwa hivyo nakupongezeni kwa ujasiri mlokuwa nao.
Zoezi hilo la upimaji wa afya kwa wafanyakazi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi limekwenda sambamba na utolewaji wa elimu ulioendeshwa na daktari bingwa wa maradhi ya kisukari Dr. Faiza Kasim Suleiman, ambaye ameelezea kwa kina namna wafanyakazi wanavyoweza kujikinga na maradhi hatari yakiwemo ya shinikizo la damu, kifua kikuu na kisukari.
Uwe tajiri vipi, lakini kama huna afya hizo pesa hazikusaidii. Saa nyingine unaweza ukafanya matibabu mazuri kwa pesa, au sio? Lakini mara nyingi pesa haziwezi kubadilisha uwe na afya, yani uwe mzima kwa ufupi. Sukari na presha inaitwa silent killer kwa sababu haina dalili mwanzoni. Unaweza ukawa na sukari na presha miaka hata 10 hivyo.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya bustani ya Victoria Mnazi Mmoja, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.